Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, ni wakati mzuri tena ambapo tunakutana kuzitazama zile ambazo zimemake headline sana katika mitandao ya kijamii na ambazo zimetrendi katika mitandao ya kijamii na katika majarida tofauti tofauti, na wachambuzi wa habari za michezo hapa Tanzania wakizizungumzia kuhusiana na zile ambazo zimetrend sana huko viwanjani. Ebana, nikukaribishe, karibu tufuatilie dakika zote ambazo tutakuwa pamoja nami kwa kuhakikisha pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kwa sababu ndo utakuwa umekuwa mjanja kabisa na utakuwa umewahi kuzipata taarifa za michezo ambazo zinaendelea kutrend sana katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kusihi tu mara baada ya kusubscribe, hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo pembeni, kwa sababu ndio utakuwa wa kwanza kupata habari za michezo ambazo tunaendelea kukuletea kila siku na kila wakati zinapokuwa zimechomoza tu. Na hii hapa ambayo nimekusogezea leo ni juu ya klabu yako pendwa ya Young Africans, na kama unavyojua mwenendo wa klabu hiyo juu ya washambuliaji hasa katika safu ya ushambuliaji imekuwa butu sana. Sasa uongozi wa klabu hiyo ya Young Africans wameweza kutoa taarifa ambayo kidogo imeweza kustua sana katika watu ambao wamezipata, kwa sababu taarifa hii tumezipata za ndani kabisa. Young Africans wataweza kuachana na nyota wao kama wanne hivi ambao wametajwa kuondoka klabuni hapo, na hizi taarifa ni za ndani kabisa ambazo inasemekana kwamba wachezaji hasa katika safu ya ushambuliaji itabomolewa, yani safu ya ushambuliaji ya Young Africans itabomolewa. Lakini kwa taarifa ambazo nilikuletea nilikwambia toka alivyotoka Mayele, Young Africans hawajapata mshambuliaji ambaye amekuja kuandika namba au hata kuzikaribia namba ambazo ameziacha Mayele Fiston Kalala ambaye alitimkia huko katika ligi kuu ya Misri. Bana, ikumbukwe kwamba toka alivyotoka Mayele kuna washambuliaji kama wanne ambao Young Africans wamewasajili lakini hawajaonyesha makali ambayo walikuwa wanayahitaji. Lakini moja kwa moja sasa Young Africans wameweza kutoa habari wataweza kuachana na nyota wao kadha wa kadha katika safu ya ushambuliaji hasa Kennedy Musonda ambaye anatajwa kuondoka Januari tu itakavyofunguliwa dirisha la usajili hapo Disemba tarehe 15. Kennedy Musonda atakuwa ni moja kati ya chaguo la kwanza ambalo Miguel Gamondi amependekeza mshambuliaji huyo aondoke klabuni hapo. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuondoka katika klabu hiyo Young Africans ni Jean Othos Baleke, naye akiwa katika safu ya ushambuliaji ambao Young Africans nao walimwajiri kwa kandarasi ya mwaka moja, lakini inatajwa mshambuliaji huyo raia wa Kongo ataweza kuondoka klabuni hapo kwa sababu pia hana mwenendo mzuri katika klabu ya Young Africans. Katika mechi ambazo amecheza amehusika katika bao moja kati ya mabao 13 ambao Young Africans wameweza kuyapachika kimiani. Othos Baleke jana anahusika katika bao moja tu. Lakini kwa mchezaji kama Kibwana Shomari naye anatajwa kuondoka klabuni hapo na kutimkia huko katika klabu ya KMC. Kwa taarifa za ndani kabisa zinasema hivyo kwamba Kibwana Shomari yeye tayari kashapata timu ambapo ataenda kujiunga nayo ni KMC. Lakini ikumbuke kwamba Kibwana Shomari naye amekuwa hana mwenendo mzuri katika klabu ya Young Africans, hasa tu alivyokuja beki kisiki kutoka Ivory Coast, tunamzungumzia Yao Kouassi Attohoula, alivyokuja na alivyotua katika viwanja vya Young Africans. Kibwana Shomari tumeona amekuwa hana mwenendo mzuri na Miguel Gamondi amekuwa hamtumii sana katika mechi zake, mpaka wakati mwingine anakuwa anatumika Dennis Nkane, lakini Kibwana Shomari yupo, na kuna baadhi ya posti aliweza kuposti yeye mwenyewe Kibwana Shomari akasema Nabi anamuona kama baba katika Maisha yake alivyokuwa Young Africans, kwa sababu pia Nabi alimtumia sana akamfanya mpaka akaitwa katika timu ya taifa akiwa katika mikono ya Nabi, kocha wa zamani wa Young Africans ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha Kaizer Chiefs huko South Africa. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuondoka klabuni hapo ni Prince Mpumelelo Dube ambaye pia ni mshambuliaji ambaye alitoka katika klabu ya Azam kwa mapokezi makubwa sana ambayo alipokelewa hapo katika klabu ya Young Africans. Hakuna mtu ambaye angeweza kuzania kwamba Young Africans wataweza kuachana naye mapema hivi, licha ya kwamba Prince Dube amehusika katika mabao kadha wa kadha aliyoyafunga Young Africans toka msimu ulipoanza, lakini Prince Dube amekuwa hana mwenendo mzuri licha ya kwamba amekuwa akipewa nafasi nyingi sana na amekuwa hana mwenendo mzuri wa kuipatia Young Africans mabao kama jinsi ambavyo walikuwa wanazania kwamba Prince Dube atakuja awe tishio katika klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwa sasa Young Africans top scorer wa mabao ni Max Nzengeli akiwa na mabao 3. Ni kiasi kibaya sana, tunaweza tukasema ni namba mbaya sana kwa klabu ya Young Africans wakiwa wamecheza mechi 9 wakiwa na mabao 13, lakini top scorer akiwa na mabao 3. Hii ni namba ambayo Young Africans kulingana na profile ya wachezaji wao hatungetegemea kwamba Young Africans wangekuja kuwa na namba za upatikaji mabao zikiwa mbaya namna hii. Bana, hizi hapa zilikuwa tu ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde mara baada ya uongozi wa Young Africans kufikia makubaliano ya kuachana na nyota wao kadha wa kadha, hasa katika safu ya ushambuliaji na safu ya ulinzi katika klabu hiyo ya Young Africans. Nikusihi kwa wewe ambaye huja subscribe, sasa hivi ni wakati wako kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni, kwa sababu ndio utakuwa mjanja wa kuzipata habari hizi za michezo ambazo zinakujia kila wakati hapo katika kituo chako pendwa cha michezo yani HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kama hizi. Lakini kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, hakikisha kwamba una drop comment yako hapo katika comment section ili tuweze kuende sawa kwa mtazamo wako unavyoitazama klabu ya Young Africans na juu ya slogan yao ya kusema wanaleta ubingwa wa Africa CAF hapa Jangwani. Je, ni kweli itaweza kuwa hivyo? Comment yako ni muhimu sana, mimi nitakuja kupita nayo katika updates zijazo. Na hii hapa ni HNT Media, bye bye.